Hii ni Moko Television, nami ni Side Mukeba original underscore official presenter, na kipindi chako ni Bongo Dance, na siku leo tumetembelea bendi yako bora kabisa, bendi mpya kabisa inajulikana kama Titanic Music Band, na hapa ninaye rais wa Titanic Music Band anajulikana kama Jimmy Adole. Karibu sana Jimmy Adole.
Asante sana Side Mukeba namba 1.
Okay, bana, mimi nimetembelea kwenye kambi yenu siku leo kuja kutaka kufahamu tu kuhusiana na bendi yako ya Titanic Music Band na muziki wa dansi kwa ujumla siku hii ya leo. Kwanza naomba unipe historia yako yeye ya kimuziki.
Mimi naitwa Jimmy Adole Chuma. Chuma Chuma ndio jina yangu jipya. Mimi kwanza nilianza kazi ya muziki Kongo mitaani. Baada mitaani tukaisha bendi yetu, nikaenda bendi moja kwa mzee moja anaitwa Dizo Hizo. Walimuimbiaga nyimbo Ekoma lokola nzembo, ndo yule. Baada yule nikaenda kwa mzee Bozi Boziana. Baada mzee Bozi Boziana nikaenda kwa Koffi Olomide Mopao Mokonzi. Baada Koffi Olomide nikaja Tanzania. Bendi iliyonileta Tanzania ni Mashujaa Bendi ya Mama Sakina na Papa Maisha. Paka leo nimejikuta leo nipo kwenye Titanic Music Band inaongozwa na mimi mwenyewe mwanaume chuma ya ukweli.
Okay, Jimmy Adole, nashukuru sana kwa kufahamu historia yako japo kwa ufupi tu kutoka Kongo mpaka hapa Tanzania. Ulifanikiwa kutunga wimbo wote pale Mashujaa Music Band?
Mashujaa Band nilitoa nyimbo moja na jina ya Uchungu wa Moyo.
Umeniacha roho minalia oh, oh. Hakuna musiba minalia oh. Nalia kwa nini? Naomba mapenzi ukweli. Saide Shabda PDG Ndunguru fanye nyaraka. Naona mina kufa na mawazo yako, naumia no chungwa moyo.
Kutokana pia na bendi ilikuwa na mambo mengi mengi sipasi kuongelea hapa. Hata ukiangalia ile nyimbo video yake utaona mimi sipo kutokana na matatizo iliyotokea ndani. Lakini mimi na kichwa ya kutunga kabisa, mimi ni mtunzi. Kwa sasa wa Tanzania watanielewa kwa sababu kuna watu wengi walikuwa wanajiuliza mbona huyu Jimmy kama amepotea kama nini. No, nipo, nilikuwepo, nilijificha kidogo kwa kujipanga mpya jipya. Ndio maana kwa sasa tumerudi tena kwenye game. Ndio maana
Baada ya kutoka Mashujaa Bendi, bendi gani ambao ulikuwepo wewe?
baada ya Mashujaa Band nilienda Vijana Ngwasu Mabendi, tulichukua tunzo moja na nyimbo moja, ndo walivyo wale wale tumeshajua wale. Baada Vijana Ngwasuma nilienda tena kwenye bendi ya Dar Muzika. Baada ya Dar Muzika tukaja Titanic, tukaanzisha bendi mpya kwa sasa inaitwa Titanic Music Band.
Okay, Titanic Music Band ina wanamuziki wangapi mpaka sasa hivi?
Tuna wanamuziki 13. Tuna wanamuziki 13, lakini kwa sasa nahitaji kuongeza madancers. Natafuta madancers ambayo wana sura nzuri, wana umri chini ya miaka 20, wana muonekano vizuri, yani wanatizamika. Ndio tunawataka kwa sasa kuongeza kwenye bendi, kwa sababu tunataka kutengeneza bendi bora. Unajua kutengeneza bendi bora sio kitu rahisi, inabidi utumie akili ya hali ya juu. Ndio maana yake, ndio jibu langu.
Muna nyimbo ngapi mpaka sasa hivi Titanic Music Band?
Titanic Band kwa sasa tuna nyimbo 5, yani bado hatuna miezi miwili, lakini tayari tuna nyimbo 5. Nadhani wiki ijayo tutaongeza nyimbo 2 nyingine mpya, alafu ndo tutaenda studio kurekodi manyimbo, kwa sababu kuna watu wanajidai sana kama sisi tunategemea manyimbo zao, kumbe sisi wanamuziki wa kweli. Tunaweza sana sana sana. Ndio hivyo.
Kati ya hizo umetunga ngapi?
Mimi na nyimbo 2 kwa sasa, na nyimbo 2. Wiki ijayo nitaongeza nyimbo moja ingine tena inaitwa Nimeamua kukukabidhi moyo wangu.
Ha?
Nimeamua kukukabidhi moyo wangu.
Aha, huo ni mpya kabisa, bado haujasikika masikioni mwa mashabiki wenu, si ndio?
Ndio.
Wimbo ambao umetunga wewe, kati ya zile nyimbo ambazo umetunga, naomba utuonyeshe radha yake, wimbo mmoja tu.
Tulikuwa mimi na wewe kwa mahaba moto moto, ulikuwa ukiniambia nikikosa na wewe unakosa eh. Leo unasahau kumbukumbu ya mwanzo wetu tulivyokuwa na Side Mukeba. Ilikuwa nikisikia I love you kila mara nilijamini kwako kwa kujitoa ofa na kuongezea maongezi ye mama ye.
Okay bwana, huyo ndio Jimmy Adole, rais wa Titanic Music Band. Huu wimbo unaitwaje?
Kaa ufikiri.
Ah, Kaufikiri.
Bonge la rumba. Yani mimi ndo mtoto wa Koffi Olomide ndani ya Tanzania, kwa sababu yeye ndo mwenye rumba chacho, wengine wanabaratisha baratisha. Kwa sasa na waahidi wa Tanzania, mimi ndo mtoto ya mwenye rumba chacho, yani Koffi Olomide ndani ya Tanzania ndo mimi. Tutaelewana mwaka huu
2019.
2019.
Okay, bana, basi nyuma hapa kama ambavyo unaangalia ni tupo kambini. Tupo kambini kwa bendi bora kabisa, bendi yako mpya inajulikana kama Titanic Music Band, wakiwa wanafanya mazoezi siku leo, wanajituma kwa nguvu sana tu. Na hapa huyu ni rais wa Titanic Music Band anajulikana kama Jimmy Adole. Bana, basi chuma. Bana, mimi nakwambia ya kwamba endelea kusubscribe channel yako ya Home TV uendelee kupata habari moto moto, na hiki ni kipindi chako cha Bongo Dance. Bana, mimi naomba niagane na wewe Jimmy Adole. Asante sana siku leo kwa kuwa na wewe, lakini mimi nitakwenda moja kwa moja kutazama mazoezi yenu, kipi ambacho mnakifanya.
Sisi bado tuko jikoni kwa sababu bado tuko mwanzoni ya mwaka, ibidi tujipange. Ndio maana ninataka kutoa taarifa. Sisi wanamuziki ya dance inabidi tujipange mpya, tujipange kabisa, kwa sababu tuna kazi kubwa ya kurudisha muziki ya dance kuni level ilivyokuwa. Tuache muziki ya kubaratisha baratisha. Kazi yetu ya muziki ni kazi ngumu sana, ukijisahau ndio mwanzo wa kupotea. Inabidi tuumize kichwa sana sana sana, tuache mambo ya madiungu madiungu, maneno maneno, haileti maana, haisaidii chochote. Ndio hivyo, nawapenda kila wanamuziki ya dance, nawapenda sana, na wale wanaofanya kazi vizuri nawapenda sana, na wale ambayo wanahitaji kutoka pia nawapenda sana, nitaendelea kuwapenda. Naomba tu ushirikiano, tushirikiane pamoja bila kusahau kwenye muziki hamunaga ujamaa. Tukitaka competition ya muziki irudi, tuache mambo ya muziki ya kiujamaa, sio muziki. Nikitaka kutoa mfano, mchezaji ya Yanga hawezi kumuombea baraka mchezaji ya Simba. Ndio hivyo, tuache muziki ya ujamaa. Hamunaga muziki ya ujamaa. Tukiendelea kufanya muziki ya ujamaa, ndio muziki ya dance itazidi kupotea. Ndio hivyo.
Sawa, asante sana Jimmy Adole, nashukuru sana. Karibu tena tena na tena, karibu sana ndugu yangu.
Asante sana Side Mukeba, garçon propre number 1. Bila kusahau namsalimia
Director Mizengo.
cameraman yetu director Mzengo, rafiki yangu kitambo MC Kio, baba yake na Suma. Tupo pamoja sana, nawapenda sana familia ya Ray Gucci, nawasalimia sana.
Sawa, hii ni Moko TV.
Tuendelee kuangalia Moko TV, ni channel ambayo inakuja kuleta mapinduzi kwenye mambo ya machannel. Ni channel moja ambayo inaonesha vipindi vizuri, ma interview vizuri, sio ya kubahatisha.